Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Msimu uliopita mechi na Uganda kama mnakumbuka, si ndio? Umeme ukatika. Bahati nzuri nasikia wakamuongezea mshahara, wakamuongezea na cheo, si ndio? Na leo tena umeme umekatika. Tena timu kubwa hasa Tanzania, bingwa wa nchi, unakata umeme. Hatua ya robo finali kwenda nusu finali, unakata umeme. Alafu nitatarajia kesho kwa sababu siku ya Mei Mosi, sitarajii huyu mtu akiwepo ofisini. Akiwa ofisini mimi siji uwanjani tena.
Hata mimi
Nasema mimi kama waziri mkuu, mimi naongea kwa niaba ya mashabiki wote. Mimi nimechafukwa kwa maana yake amefanya jambo baya. CAF anatuona, taifa anatuona, rais anaona, dunia anatuona.
Dunia nzima
Unakata umeme tunapata burudani brother. Yaani mimi nataka nishuhudie katika macho yangu, sio boy kwa macho yangu. Aenda nusu finali unakata umeme, si ndio? Kesho ni Mei Mosi, yani unakata umeme, alafu unataka Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kesho siku afanya kazi duniani na kuongezea mshahara, apandishe cheo. Hiyo si laana. Mama mpumzishe akae pembeni. Kuna vijana wamesoma, wana taaluma, hawana kazi. Wape kazi asimamie hapa huu uwanja. Hawezi kuniambia uwanja umekata umeme wa TANESCO. Sio TANESCO. Hii ni mifumo ya uwanja. Kama ingekuwa TANESCO kule kote maana katika mechi kubwa hii.
mibovu,
CAF anaangalia Rais Mr. Putin wa Russia ameacha vita, anaangalia mechi hii. Si unaelewa? Rais Joe Biden wa Marekani anaangalia mechi, alafu nakata umeme, watu hawaoni. Alafu mimi kama waziri mkuu niangalie tu hivi.
Tunaenda semi final.
Mwalimu anasema lakini uwanja upo kwenye matengenezo, pengine labda tungesubiri baada ya matengenezo vitu vinaweza vikawa vizuri zaidi.
Hapana,
Kwa kaka, matengenezo pale, nyinyi ni waandishi wakubwa. Yaani si tajiri unaweza swali kama hilo. Matengenezo wametaja matengenezo ambayo yanafanyika pale uwanjani, si ndio? Ya kwanza wakasema ukarabati ambao utafanyika katika dressing room. Wa pili wakasema, anasema on the pitch, katika pitch, si ndio? Watatu akazungumza ni majukwaa, si ndio ndugu zangu? Ndio majukwaa, sikiliza, majukwaa yalifungwa wale wakarekebisha, si ndio? Aniambie ni wapi ambao katika ile taarifa ya kiongozi, si ndio? Hali Mayele alisema pamoja na mifumo ya umeme.
Wanasema kuna maintenance ndogo na maintenance kubwa. Wanasema maintenance kubwa inayokuja sasa itakuwa ni zaidi ya hii hapa ambayo imetokea ikijumlisha mifumo ya umeme na sehemu zingine ambazo zinaonekana kuwa na mapungufu.
Of course kama una mapungufu ambao unaniambia mwandishi, na mimi kwa sababu umeniambia sasa hivi nitachukua, nitaenda kuangalia kuna taarifa zangu, kwa sababu taarifa za uwanja wa taifa huu unamiliki mimi kama waziri mkuu wa mashabiki, ili niweze
Okay. Tuachane na masuala ya umeme. Mwalimu, kwanza leo hongereni, mmefuzu kwenda nusu finali. Wewe kama waziri mkuu wa mashabiki unajisikiaje kwa hili?
sio nusu finali, semi final, semi final,
Kwanza nashukuru pale walipoandika kuandika nusu finali. Hii ni mashindano makubwa. Kuna nchi nyingi wakaandika semi final.
semi final, sio nusu
Subiri kwanza. Kwa mara ya kwanza hadhi ya Tanzania tunaona timu kubwa inaenda nusu finali. Kwanza ni pongezi kwa rais wa nchi kwa maana yake anafanya kazi kubwa kwenye michezo. Cha pili, lazima nakumbusha hapa tarehe 13 mwaka 2021, kama mnakumbuka mwezi wa 5 nilisema Engineer Hersi akishika urais wa Yanga, hii timu ndogo ndogo hizi zitachakazwa. Atapeka mpaka timu nusu finali, mpaka finali. Katafutani hizo clip. Nizungumze kwa sababu nimeona mbali. Unamuona rais kijana, vision yake na mission yake, maono yake kabisa, unamuona huyu anataka kupeleka timu kwenda mbele zaidi, si ndivyo? Hii maana yake ni shukrani kwa Engineer Hersi pamoja na Ghalib tajiri wa mpira. Amewekeza fedha. Fedha maana yake apata matokeo kama haya. Matokeo maana yake ni nini? Matokeo ambayo uwanjani kitu kikubwa kama hiki. Kipekee lazima tumshukuru Dr. au Professor Manager Nabii kwa mifumo mpya. Huu mfumo kuja nao leo ni mfumo ambao ametumia Ufaransa mwaka 1884 ambao ndio ameapply, kwa sababu yule Nabi ni Mtunisia na Tunisia ilitaliwa na Ufaransa. Huo mfumo Ufaransa ndio kasababisha mwaka 86 aenda kuwa bingwa wa dunia. Kaangalia mfumo ameapply leo ndio pata haya matokeo. Lakini kipekee nimepata furaha sana. Nimemwona Clement Mzize ameanza katika mechi kubwa barani Afrika. Kijana mdogo, lakini Profesa Nabi anampa heshima, anampa exposure kwa maana yake ni mashindano makubwa, anampa nafasi. Hiyo kipekee maana yake tumshukuru. Kipekee zaidi lazima tuwashukuru watu ambao wote wananchi kwa ujumla wametikia uwanja Benjamin Mkapa. Wanyonge wanyongeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndugu yetu semaji la FIFA Ali Kamwe amefanya kazi kubwa sana ya hamasa. Nyinyi waandishi ni mashahidi. Amezunguka kwenye maredio, tumezunguka katika vijiwe, kila sehemu amehamasisha watu, wamekuja uwanjani. Uwanja umeitika. Ile atmosphere ya uwanja wa Taifa inatakiwa kama ile. Ndio maana Rivers pamoja na kuja na kusoma Yanga, pamoja na changamoto zingine, lakini ile vibe ya mashabiki ikapozesha ile munkali wao. Kipekee lazima na mimi kipekee niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana.
Nilikuja na challenge ya Yanga twende. Wadau mbalimbali akina DJ Kuda, wakina Yeson Kiwelu, wakina Pochinena, akina Amnan kutoka Marekani brother, si ndio hivyo? Hao wakatoa tiketi zisizopungua 350. Sio kitu cha kawaida brother. Mtu anatoa pesa yako, anasema mtu fulani chukua tiketi uende uwanjani. Hiyo sio kazi kubwa. Kazi hiyo maana yake kipekee lazima tuwape appreciation. Kwa maana yake ni shukrani. Tumesema makolo awamu. Sasa sikiliza brother. Kuanzia kesho mwananchi yoyote Yanga mtu akuongea naye kwa sasa, Wydad yuko nusu finali, unazungumza na National yuko finali, unazungumza na Mamelodi yuko nusu finali, unazungumza na ASEC Malum na Yanga. Hiyo taratibu ya kuzungumza na timu ambazo zinaishia robo finali, hayo mazoea tunakata kuanzia leo, yamekwisha. Hao manake ni sio majira wao ni makolo madunduka, sio umeelewa? Mimi jirani yangu pale ambao ni mkubwa jirani yangu kwa sasa hivi ni National Ally, jirani yangu ambao tu au kwa kipekee tunaweza tukakaa sehemu moja, keki ya Afrika tukaikata, mimi nikakata hapa na Mamelodi akakata hapa, si ndio? So hao wengine hao ndio majirani yangu. Sasa kipekee na nyinyi waandishi, huu ujumbe uende hawa makolo, hawa madunduka, hawa makolo.